Mtazamaji wa Bongo Headlines, tumekutana na Dr. Panju hapa kwenye makao makuu ya EFM, naye ana maoni kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo kati ya Young Africans dhidi ya Simba. Dr. Panju, kwa Panjuani, una yapi kuelekea kwenye dabi?
Bana dabi, hii dabi ndugu yangu mwambie kweli. Hii dabi bana na pango chafu mingi. So kama naolewa pira na history ya pira ya Tanzania, awezi mwambia menzako, hii tafunga ve bili, tafunga ve tano, tafunga ve tatu, si gapi. Hiyo nakuwa nangopea nafsi wako ve menyewe. Naolewa eh? Laiti kama naolewa, mbinu gani huwa natumika? Awezi ingia pango kama hiyo, tagojelea tu bana, vacha sisi baada ya dakika 90 pango takuwa mere mere zaidi. Lakini kivai toa ile tathmini wako kwamba gemu hii tokeo wake takuwa namna hii, ve nangopea watu.
Hizo mbinu unazoziongelea Dr. Panju, mbinu gani hizo?
Hii ve nasikia ile hey, hii kamati ya fundi, hii kamati ya fundi ve nasikia.
Si ndo kamati za ufundi hizo?
Inaolewa maana yake fundi gani iko?
Kama benchi la ufundi lipo, basi kamati za ufundi zitakuwepo tu.
Benchi ya fundi naoleweka fisini vake nasimamia mbinu ya dani vanja. Hii kamati ya fundi na dili na inje ya vanja. Na hii katika timu yetu hii, ve naona ile timu hii kali, timu hii imechukua bingwa hapa, si nini sasa angalia historia wake. Imechukua bingwa katika zingira gani? Naolewa. Kama atashindwa wewe jaji, takubaliana shote watu ya Tanzania kwamba timu fulani babu kubwa, lakini si forget kwamba iko competition ya mataifa mbalimbali, sio iko klabu bingwa, iko shirikisho, sio kule ndio na ndio kaambuka watu na kamati wao ya fundi. Naolewa zuri hadi hapo.
Yaani kamati za ufundi hizo hazifanyi kazi kabisa kwenye michuano ya kimataifa.
Subutu, nani memwambia ile kamati ya fundi na panda ndege?
Si Young Africans alifika mpaka hatua ya fainali kwenye shirikisho. Ndio kamati zenyewe.
Kamko hiyo kwa maana hiyo wewe naaminifu hiyo kamati. Kamati nacheja namba ngapi?
Kamati yenyewe iko kwa ajili ya mbinu za kiufundi.
Mbinu gani kama benchi ya fundi naolewa ile coach nasimamia zoezi ile coach ya ungo ile coach manani dot nini ya shuli si na kadhalika, sio? Sasa hii kamati ya fundi hiyo ya namna gani ambayo ndio ile fundi sasa matokeo yake tasamewana bure. Sisi pana timu bana, timu yetu Liverpool naolewa hadi hapo.
Sija kuelewa Dr. Panju.
Liverpool Uingereza Liverpool ile ndio timu yetu naolewa zuri eh? Ha? Lakini hapa Tanzania iko hii babe bili. Kwanza ligi yetu ya timu mbili tu. Hii ingine yote nafatafata tu.
Panju, waoni Azam Football Club?
Bana wewe umekuja fanza nini?
Waoni Tabora?
Azam imechukua bingwa wewe bado zaliwa ongo koli. Na
Sijazaliwa 2012, 2013.
umri gani wewe wakati hiyo?
Sasa hivi na miaka 20 na kitu.
Na hiyo ilikuwa mwaka gani kama nakumbukua?
2012, 2013.
Inaolewa eh? Sasa bado wewe toto. Sasa hadi saa hiyo. Baada ya hapo mechurukua hiyo jamaa Azamua. Tena lichurukua wakati ule sio Saidi, ilikuwa hii Makonde ile Jemedari Saidi ndio ilikuwa hapo nasimamia ile timu. Baada ya hapo kasharikika kandoka. Sio Zamua amefika wapi hadi saa hiyo? Ligi bingwa Yanga Simba. Yanga Simba. Yanga Simba. Taisi hivyo hadi vile nazeeka. Bado Simba Yanga Simba. Nataka ligi ya Bongo kuwe zuri, bora, mene hanjam. Leo nasikia mnasujaa bingwa. Makani nasikia Coastal bingwa, japo Coastal kihistoria soka Tanzania maka napita ilikuwa bingwa na ole vazuri enzi ya nanu nanu konanu konanu na ile African Sports Club hapo hapo, sio ilikuwa dabi nayo dabi lao ile wacha sihara naolewa japo ilikuwa toto, lakini sasa hii kifuatia na kioleweshwa na olewa. No. So hii dabi ya Tanzania usadalama zamilia watu menye olewaji ya pira, tuulize akilini vako, sio gojele dakika 90 nani taamua. Mezuka gumzo saa hii dau na charagua amuzi. Ingine nafikia hatua ya bali ninyi katika tandao vyenu nasikia hii bali hii garagija garagija ibola kufe kabisa.
Talagija.
Kufe kabisa, kufe sisi pata kata na kichezesha hii sisi nakula tanzi mwenyewe. Pira haiko namna hiyo.
Kwamba Arajiga hafai.
Tani ya jadi ndugu yangu, gonjwa ya Yanga natibiwa na janja ya Simbazi.
Na gonjwa ya Simbazi inatibiwa na janja ya wapi? Ya Da Young Africans Sports Club. Simba ya Simbazi nashughulikiwa na nani? Na watu ya Da Young Africans Sports Club. Simba ya Yanga nashughulikiwa na watu ya Simbazi Sports Club. Hii ndiyo maana halisi ya tani ya jadi. Lakini hatua ambayo imefikia katika pira ya Tanzania saa hiyo, vile jinsi sisi naona hii, sikia sijui nazungumzia Simba ile nini ile kama vile ilikuwaga hii ambayo imekula tanzi nani ile Likame, sio Likame eh? Ile saa hii hangelei pira, naangelea hemko zaidi. So hii hemko najaza chuki kwa hii dau venu. Sasa kifurungiwa namna hii, watu sikae tu kakurupu wao menolewa menolewa, kaa fikiri nini mengea kwa faida gani, naleta faida gani kwa jamii eh? Kwa sababu hii kama nazungumzia taasisi kubwa na nzuri, sio watu na kurupu kurupu tu na kurupu kurupu tu kuhemka wako na kuja maga na maga tu na maga tu na maga tu. Mezenu nao shirikisho iko naendeleza kwa kushirikisho kwa kanuni na sharia, na hii kanuni nashirikisha klabu ndio menye machejo wao. Hii shirikisho inasimamia tu hii kanuni, sio na sharia, sivyo? Sasa kama wewe umekiuka hii kanuni ambaye wewe liveka au klabu wako liveka, kwa nini sichukuliwe hatua?
Hatua zipo.
Iko kwani shirikisho umefanzia nini Alikame? Liifanzia nini ile Nuro? Liifanzia nini Nanara? Liifanzia nini Mbulimbuli? Eh? Wao nani? Kwa sababu tu hii timu ya wananchi basi watu tunaporoka vile nasikia wao tu na hemko wao tu hemko. Hapana, bora pira vekwi namna hiyo. Zamilia pira heshimiwe, sharia wake na kanuni wake. Naolewa. Sasa hii watu umefikia hatua na charagua amuzi. We nani wewe?
Chagua mwamuzi.
We nani? Sikia. Ile amuzi nateuliwa na kamati. Sio? Na ile kamati ndio tawajibika pale ambapo ile ambaye liaminifu kandoka fanza vurundaji. Sio?
Runda.
Mfano naumpa ile marazani na nyoko sijui na yoko sijui na doko sijui naolewa ile liwai furungiwa na kamati wake, lakini tokana na nini? Vurundaji ambao nayo ilipigiwa nini? Kelekele. Sasa wewe na mimi kama dau ya machejo, wacha hesimie amuzi ya malimu vanjani. Kama iko kosa, we nung'ona tu, sitoe amuzi, wachie ile kamati ndio takaondoka fanza natoa amuzi sahihi kwa ile amuzi wake. Sisi iko ingine. Ingine ipi sasa?
Dr. Panju, kwa kumalizia tu kuelekea kwenye dabi, ubora hautoamua, ni hayo mambo ya nje ya uwanja ndio yanaweza kaamua dabi kwa kauli zako.
Narejea tena. Simba zuri nafungwa na Da Young Africans Sports Club bovu. Yanga bovu nafungwa na Simba Sports Club zuri. Si umeolewa zuri hapo?
Nimekuelewa kama ule msimu ambao Simba alikuwa anafanya vizuri, lakini kwa Yanga alijikwaa.
Kakuja kakadhiriwa. Sio? Na saa hiyo dau mingi ya Yanga 99% naaminifu Da Young Africans Sports Club na zamilia hii dabi sinde. Lakini sisi mekaa pale.
Dr. Panju umekaa pale.
Narejea tena. Sisi dot kapanju ya Panju nimekaa pale dabi hii. Hawezi toa tokeo yote jinsi vile takuwa na kipatia wewe takuja uliza wewe mwenyewe takufa makangani. Sisi mambie sisi hapana tabiri na mambia tu Panju mekaa pale.
Asante Dr. Panju.
Mungu shurukania eh? Ofisini bora eh?
Sawa. Alikuwa ni Dr. Panju wa Panjuani tukizungumza naye kutoka hapa makao makuu ya EFM. Anazungumzia dabi itakuwa ya namna gani, na kwa experience yake na uzoefu katika soka amezungumzia namna dabi inavyokuwa. Ametaja mambo mengi sana ya nje ya uwanja. Mimi naitwa Dickson George, nilikuwa naye Medadius Mandoro akihakikisha kwamba mambo yote yanakaa sawa, hasa ya kiufundi wa sauti na mambo ya picha yanakaa vizuri kabisa. Endelea kufuatilia Bongo Headlines, usisahau kusubscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele. Taarifa za kimichezo zitakuwa sanjali na wewe ukiwa sambamba na sisi.